Number two, to promote access to justice in Tanzania with focus on marginalized and priority population. Tunaposema marginalized na priority population, nafikiri wengi tunazijua. Mostly ni women and girls, but also orphans, people living with disabilities, all of them are priority population.
Kwa majina ninaitwa Judith Nales Meta na mimi ni kiongozi wa miradi kutoka katika taasisi ya Reaching the Unreached Tanzania, kwa kifupi RUTI. Hii ni taasisi ambayo inajishughulisha katika kuweza kutoa huduma mbalimbali katika jamii kwenye masuala ya afya ya uzazi na ujinsia na haki zake, lakini pia kuweza kutoa kuongeza upatikanaji wa haki katika masuala mbalimbali ambayo yanawagusa jamii wahitaji au wale ambao wako pembezoni. Na kwa leo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kutambulisha mradi wetu mpya ambao unahusiana na masuala tunasema ni legal empowerment, kuwawezesha wanajamii kuhusiana na masuala kuweza kuelewa haki na sheria zinazohusiana na masuala ya mazingira katika maeneo ya mijini. Na kikubwa ambacho tunakifanya katika mradi huu na tunatarajia kukifanya ni kuweza kuwaelewesha au kuwapa uelewa wanajamii kuhusiana na kuishi katika mazingira safi na salama. Ni sheria gani, ni miongozo gani ya kiserikali ambayo ipo ambayo inasaidia katika utekelezaji wa kuweza kuweka mazingira ni safi na salama, lakini pia kuweza kuwafikia viongozi wa serikali za mitaa na kata katika kuweza kuhamasisha utekelezaji wa sheria ambazo zipo. Tunajua sheria zipo, lakini utekelezaji wake katika maeneo mbalimbali ni kidogo umekuwa ni hafifu. Kwa hiyo kwa mradi huu ambao tunasema ni wa majaribio, tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani ambao tunaweza kuhamasisha zile sheria ambazo zipo, miongozo ambayo ipo, sheria za nchi, lakini pia sheria ndogo ndogo katika maeneo mahususi kuweza kutumika na kuweza kuhamasishwa kutumika, kuwezesha kwamba ukusanyaji, utumiaji wa taka ngumu ambazo zipo katika jamii unaweza kusaidia kuondoa hali ya uchafu katika mazingira na kuwezesha wanajamii kuishi mazingira masafi. Na kikubwa tunachoweza kukifanya pia ni kuweza kutumia miundombinu ambayo ipo, ikiwa ni pamoja na wale wasaidizi wa sheria katika jamii ambao katika maeneo mbalimbali ya nchi ambao wamewezeshwa kwa kipindi kirefu na wenzetu au shirika linaloitwa Legal Services Facility, ambao wao ndo wametuwezesha kutuwezesha kifedha kuweza kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo tunawatumia wale wasaidizi wa kisheria pia kuwafikia jamii kwa ukubwa wake.
Kwa jina naitwa Ali Mfinanga, ni afisa mazingira kutoka jiji la Dodoma. Tulikuwa na wenzetu leo kwenye kikao cha kwanza cha watu wa RUT, na swala zima ni namna gani wanaongeza nguvu kwenye swala zima la udhibiti wa taka ngumu. Na kikubwa wenyewe wamekuja na mbinu mbalimbali kuhakikisha namna gani tunawajengea uwezo viongozi wa ngazi za chini, kwa maana viongozi wa ngazi ya mtaa na viongozi ngazi ya kata kwenye usimamizi wa sheria ndogo zinazohusu usimamizi wa taka ngumu. Mfano, sheria yetu ndogo ya jiji la Dodoma mwaka 2014 inamtaka kila mkazi, kila mzalishaji wa taka kuwa na chombo cha kuhifadhi taka, lakini sasa hivi kuna wengine wana vyombo, kuna wengine hawana vyombo. Sasa watu wa RUT wameingia kati kuona namna gani mwananchi anaelimishwa kwa nini awe na chombo cha kuhifadhi taka, kwa nini alipe ada ya taka kwa wakati, na wajibu wa kikundi, kampuni kwenye kuondosha taka ni ipi. Lakini pia wanasema wataujengea uwezo wataalamu wetu kwenye ngazi ya kata na mitaa kwenye swala zima la kutenganisha taka. Sasa hivi tuna changamoto, Dodoma ni makao makuu ya nchi, uzalishaji wa taka umeongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini kuna changamoto ya kutotenganisha taka. Taka zote zinawekwa kwenye sehemu moja. Hii kwenye usimamizi wa taka ngumu sio jambo zuri sana, lakini watu wa Root and Shoot wanaingilia kati sasa kutoa elimu kwa umma, kutoa elimu kwa wazalishaji taka, namna gani tunaweza tukafanya utenganishaji wa taka kuanzia kwenye ngazi ya uzalishaji.